Yes, it's another day. Siku nyingine tena tunakutana kwenye You Know What, kama guys wananiita Mote. E bana, Mwijaku ameshirikishwa kwenye ngoma Nakuja. Hebu imba kidogo, nakuja. Oh baby nakuja. Allow me baby nakuja. Mnyamwezi sana unajua, ukiachia mistari kama hiyo mtu anakuwa anaelewa. Mwanangu hapo namzungumzia nani? Nazungumzia ngoma mtu mzima TOMMY FLAVOUR akiwa na Marioo. Sasa kitu ambacho nataka kusanua sasa hivi ni kwamba hii ngoma bwana iliachiwa, yani video yake ilitoka, lakini kuna video ya kwanza ambayo ilikuwa sio official video. Mwamba fulani hivi mwana anaonekana, umeona bana, anatoka ni anawasiliana na mtoto fulani mwenye simu anataka kukutana naye, unaona anakimbia, anakimbia barani, mara anapitia dukani, ana check change, mara anapitia hapa. Yaani unyamwezi fulani hivi umefanyika fanyika, afu mwisho wa siku anakutana na mtoto, mtoto kama kanuna hivi hataki kuelewa kwa sababu mwamba kachelewa. Unaelewa? Lakini mwisho wa siku mtoto anaelewa, unajua mwamba chezesha nini. Of course ilikuwa ni video ya kwanza ambayo ilikuwa imetoka. Sawa bana. Sasa siku ya leo kitu ambacho kimetokea sasa hivi ni kwamba video ya Nakuja ya TOMMY FLAVOUR na Marioo imeachiwa, ama iliachiwa alafu imefutwa YouTube. Si unanielewa? Yaani imeondolewa pale. Mimi sijaelewa sababu ni nini. Of course bado sijajua mpaka sasa hivi, lakini wakati ngoma inatoka ilikuwa nusu saa tu na mimi nilikuwa nimeinyaka. Nilipoinyaka nikasema sio kesi. Nimeona mule kuna kitu kikubwa ambacho kimefanyika. Mzee mzima DC wa Instagram, namzungumzia Mwijaku, ameonekana kwenye hii video bana, mwishoni kabisa mwamba anaonekana sehemu fulani hivi, alafu anapop kama tusi mengi. Sijaelewa, lakini alivyocheza, afu mwisho wa siku anamtishia mtu kumpiga, unaelewa eh? Takuwa nini, takufanya nini na nini, zile zile anamtishia tishia, afu anakuja mwamba fulani hivi anakuja anawatoa pale. Bwana Mwijaku kaa pembeni bwana, kaa na nini. Sasa kwa kuwa sheria za hapa haziruhusu vitu kama hivi, wewe utaishia jela, yani anaenda kufungwa Mwijaku mwenyewe. Sasa ndio mashtaka yanavyoonekana kwenye hiyo video yenyewe ilivyokaa kaa hivi. Kitu kikubwa ni kwamba kumuona Mwijaku ameshirikishwa kwenye hiyo video, na of course amefanya kitu kikubwa sana, kitu kizuri. Hata ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo Mwijaku pia aliweza kushare hiyo video wakati video ilivyotoka tu, alishare hii clip hapa. Aha, ngoja nikuwekee hapa kwanza uweze kuiona. Ni clip ambayo alishare Mwijaku kupitia Instagram yake. Hata ukiingia unaweza ukaiona. Mimi naiona hapa pia, nafikiri hata unaiona eh? Oh yeah. Unaweza kumuona pale yupo na fimbo, alafu amemkuta TOMMY FLAVOUR yuko na mtoto pale wa kike. Sasa hapa inaonyesha kama huyu jamaa ni mheshimiwa fulani hivi, alafu alikuwa anamzuia sana TOMMY FLAVOUR kuwa na mahusiano na yule binti pale nyuma. Umeona anaonekana hapo? Yeah. Kwa hiyo anamzuia, kwa hiyo siku anamtishia hapo, alafu anakuja anatokea Bamsa kutokea katika mazingira yale kama hiyo ni klabu hivi, inaonekana ni klabu fulani hivi. Yeah, sasa kuna utaratibu wake ambao unakuwa pale, kuna walinzi kama unavyoona, kuna security pale K-Force. Kuna jamaa hapa anatokea huyo hapo, umeona anamtoa Mwijaku sasa hapo. Lakini kuna maneno ambayo anazungumza hapa jamaa ya kwamba kwa utaratibu hapa kwetu tunaona kumnyosha kidole hapo, wewe utaishia jela. Natamani usikize hayo maneno, lakini anyway, hebu tuendelee kwanza. Kwa unaweza kuona hiki ni kitu ambacho amekifanya Mwijaku kwenye hii video. Of course na mwishoni kuna mwandishi pale ametokea wa media fulani hivi. Anyway, utaingia YouTube utaiona video pale itakuachia, kwa sababu sasa hivi naona kama imefutwa hivi, yani haipo kiuhalisia. Hapa hata nikiingia kwenye account ya YouTube ya TOMMY FLAVOUR ambaye ndo alikuwa ameiachia dakika 30 zilizopita. Ilikuwa ni saa 8 na nusu. Yeah, ilikuwa saa 8:30 aliachia video, lakini baadaye wakati naandaa story hii ambayo ninakuletea sasa hivi, ilikuwa lengo tuzungumze kuhusu Mwijaku kutokea kwenye hiyo video. Video imefutwa, yani imeondolewa. Sijajua sababu ni nini, lakini nilikuwa natamani pia ningemtafuta TOMMY FLAVOUR. Bahati mbaya simu yake hivi pia nilijaribu kumtafuta, hakuweza kupokea simu yangu, ila nihitaji nizungumze naye atuambie imekuwaje video yake ameamua kuifuta, ataiachia baadaye au kuna makosa katika hiyo video. Ni video fulani hivi imeonekana unyamwezi sana, ni nzuri. Hata ukiangalia mwanzoni hapo wakati inaanza, ukicheki hapa, hii ni moja ya clip ambayo pia aliweza kuishare Marioo kupitia akaunti yake ya Instagram. Ya alishare hapa, unavyoona kuna miamba inaonekana hapa msituni na mbwa. Wow, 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 unajua zile wanabweka bweka nini? Yaani kwa story jinsi inavyoonyesha ni kwamba kuna washikaji ambao walitoroka jela bana. Umeona? Walitoroka mwisho wa siku wakaingia kitaani huko, ambao au akina TOMMY FLAVOUR pamoja na Marioo. Umeona bana, mwisho wa siku anakuja kuwakuta Mwijaku ambaye ndo anakuja kumchukua jamaa, anataka amrudishe tena huko huko tena jela, yani kwa sababu alishamkanya sana, inawezekana alifungwa kwa sababu ya hayo mahusiano. Shaona bana. So ni video fulani hivi ilikaa unyama, lakini imefutwa YouTube. Kwa hivyo sasa napozungumza na wewe, YouTube haipo. Maybe tusubiri kitu gani ambacho kinaendelea. TOMMY FLAVOUR atatuambia pia, nafikiri anaweza akashare nasi kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia tunaweza kuja kuiona hii video ambayo hii kama ilikuwa la kasoro tutajua, kama ilikuwa ni shida ni nini, au ni time target yao ya muda, kwa sababu hata hapo nikiangalia dakika 30 ilikuwa ina viewers 6,000, yani 6K.
Ilikuwa hivyo dakika 31. Ilikuwa inatembea of course, ilikuwa inakimbia kimbia mpaka sasa hivi nahisi ingekuwa hata na 50,000 hivi huko, kwa sababu ilikuwa ni speed fulani hivi. Alafu unajua nakuja, oh baby nakuja, allow me baby nakuja, unyamwezi. Collab na Marioo of course huwa nalikubali sana mwanangu. Marioo anaimba sana na amekutana na Mwamba pia anaimba. Unajua kuna watu wanaimba, ushaelewa eh? Kwa hiyo hapo mkutano washikaji wote wanaimba sana. Maana kila mtu anavuta kwake nini, baby allow me, baby allow me, baby allow me. Ngoma imekaa poa sana hivi, video kali, lakini imefutwa YouTube. Tutegemee maybe watakuja kuiachia tena muda mwingine ama siku nyingine. Hivyo bana, si ndivyo? Mimi nilikuwa nakusanua hapa kwenye You Know What. Cha msingi endelea kustay tuned hapo hapo kuitazama Global TV, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram na Facebook tunatumia Global TV Online, lakini kule Twitter tunatumia Global Habari. So cha kufanya, endelea kustay tuned na usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mimi naitwa Mo Teru. Mpaka siku nyingine tena, au sio bana? Hapa hapa kwenye You Know What. Ai.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania, kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines, tumekulipia.